Nyimbo ya mwisho ambayo iliweza kufanya vizuri na moja kati ya collaboration ambayo ilifanya vizuri zaidi ambayo Jux tangia aanze mziki wake mpaka hii leo hakuna nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri kama hiyo ya Enjoy. Enjoy ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, kwa sasa hivi kwa time hii wamerudi tena mzigoni wakati Wasafi Festival ikiwa Ruangwa kule wakiwa wanahamasisha kwenda Ruangwa ebana rasmi kwa siku ya jana usiku masaa kama 8 tu kama unavyoona hapo, Jux bana ameachia ngoma yake pia nyingine mpya, yeye na msanii pia kutoka lebo ya WCB na mmiliki wa WCB, namzungumzia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Ameachia bana ngoma yao inaitwa Ololufe Mi, inaitwa Ololufe Mi. Ni bonge moja ya nyimbo. Kama umeisikiliza hii nyimbo, wengi sana wameitabiria kwamba itaenda viral zaidi ya ile nyimbo ya Enjoy, si ndio? Yani itaenda zaidi na zaidi kuliko ile nyimbo ya Enjoy. Binafsi nimeisikiliza, ni bonge moja ya track. Ukiangalia Jux alivyo flow mle ndani, lakini ukija ukimsikiliza Simba mwenyewe alivyo flow kule ndani, kweli unajua kabisa watu walikaa wakafikiria mziki mzuri, lakini unajua kabisa watu walikaa wakawaza namna gani wafanye mziki ambao ni mzuri na mziki ambao utaenda viral na viral na viral. Mimi mwenyewe binafsi nitashangaa sana hii nyimbo ya Ololufe ikishindwa kutembea au ikishindwa kufanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni bonge moja ya nyimbo. Huenda labda itakwama au itastaki kwenda kufanya vizuri zaidi, pengine labda kwa kutokana na sapoti au kutokana na kuipushi hii nyimbo, lakini ni nyimbo ambayo hata usipoipushi ukiangalia mtu akisikiliza anajua kabisa huu ni mziki mzuri na itafanya vizuri zaidi. Mpaka sasa hivi ina masaa 8 na zaidi ya watazamaji 65,000 kama unavyoona hapa. Kwa hiyo inaitafuta laki mpaka kwa time hii tunavyozungumza hapa. Labda ataenda kumtoa Dulla Makabila kwenye trend namba 1, ashike yeye Jux, sisi hatujui, tusubirie tuone imekaje. Lakini wakati hayo akiwa anaendelea, Harmonize pia ameonekana akiwa studio akiwa anaingiza akiwa anatengeneza pia nyimbo yake pia maalumu kwa ajili ya ndugu zetu wa Toronto kule. Utaona hiyo video ambayo unaiona hapo ya Harmonize ni kwamba yuko studio naye pia anatengeneza nyimbo yake. Sasa wengi sana wamesema kwamba huenda Harmonize anashindana pia na Jux pamoja na Diamond, yani kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, alafu Jux na Diamond pia wako wawili kwa kuendelea kushindana naye. Lakini yote kwa yote ni kwamba Harmonize ameingia studio na yeye kutengeneza ngoma yake, na tunaona Jux na yeye pamoja na Diamond wameachilia ngoma yake. Hebu nenda YouTube sasa hivi ya Jux ukaisikilize nyimbo ya Ololufe na uweze kuipima. Binafsi mimi nimeisikiliza zaidi ya mara mbili, ni bonge moja ya nyimbo yani. Yani nyimbo ambayo wameitengeneza, wamekaa, wamefikiria. Ukiangalia Diamond alivyopita, ukimwangalia Jux alivyopita, unaweza ukaelewa nini ambacho ninakuambia hapa. Harmonize pia naye atakuja na ngoma ya aina gani? Atakuja na mapiano au atakuja na nyimbo zetu hizi yenye ladha ya bongo au itakuwaje? Tutazidi kukuhabarisha hapa hapa ndani ya BM Mbasha TV. Kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaona Harmonize pia ni sawa au ni sahihi kuachia ngoma sasa hivi na hii ya Jux na Diamond ikiwa sokoni au itakuwaje? Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment na mimi nikaisoma vizuri bila shida yoyote. Binafsi mimi naitwa BM Mbasha.